Mungu anakuwa pamoja na sisi ili kurudisha ule uwepo wake. Ule uwepo wake ambao ulitufanya sisi kuwa watu wa rohoni ndani ya bustani ya Edeni umerudishwa na Yesu Kristo. Umekuja na Yesu. Amekuja nao, ameuleta. Lakini dhambi ilificha kila kitu. Huyu mwanadamu akawa ni mtu anayepapasa, haelewi chochote, hajui chochote. Na Mungu alipomwacha mwanadamu, aliviondoa vitu vyote vya roho, aliviondoa vyote. Na ndio maana hapo sasa mwanadamu akawa mtupu, akawa uchi. Swala la wanadamu kuwa uchi haliongelei kwa sababu ya mavazi na nguo kwa ulimwengu tulionao, ila kutengwa na Mungu, kukosa uwepo wa Mungu, kukosa kuwa na Mungu, kukosa kuwa na Roho Mtakatifu, kukosa kuwa na Yesu. Mbingu zinakuona kama mtu uliyekufa, lakini kama mtu uliye uchi, mtupu, huna kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Lakini kingine kilichotokea, shetani akapata nafasi pale tu tulipobaki peke yetu. Dhambi ikamfanya mwanadamu aachwe na Mungu na akabaki peke yake. Na alipobaki peke yake, na kwa sababu huyu ni muuaji, akaanza kutengeneza vitu vibaya kwenye maisha ya mwanadamu. Roho ya mauti ikaanza kumwandama mwanadamu. Kwa nini? Ameachwa na Mungu. Na adui akachukua nafasi ya uongozi. Na wanadamu wote wakawa watumwa. Wote wakawa watumwa. Kwa sababu nini? Aliyechukua uongozi sio yule aliyekusudiwa kuongoza ulimwengu. Aliyepewa taratibu zote za kuongoza ulimwengu ni mwanadamu. Mungu anamwambia uitunze na uilinde. Uitunze. Sasa Ibilisi anachukua uongozi. Roho ya uharibifu inaanza kutokea duniani. Uharibifu wote unatokea pale ambapo adui anakuwa kiongozi wa maisha ya mtu yeyote. Roho ya uharibifu inakuwepo ndani ya mtu huyo, ikifanya uharibifu wa kila namna. Narudia kusema, adui shetani anapokuwa kiongozi wa maisha ya mtu yeyote, roho ya uharibifu inakuwepo kubwa ndani yake. Lakini Mungu anapokuwa